Pocho. Pocho pocho.
Mke wangu.
Abe.
Mimi naona wakati na muda ushawajia wa mimi kuondoka sasa. Kwa hiyo niseme tu bye bye kipenzi changu na kuacha mwenyewe. Ila nataka ujue kuwa nakupenda sana kuliko kitu chochote kile.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kabisa. Kiniambia hivyo na niingia ndani ya moyo. Mke wangu ulivyokuwa beautiful. Eh? Mtoto chibonge, mashavu.
Mume wangu bwana.
Amna, unajua nini mke wangu?
Abe.
Lazima nijivunie kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Kuna watu wametafuta wanawake wazuri kama wao wamewakosa duniani. Mimi nimebarikiwa, ni nani nisishukuru Mungu? Nisimshukuru Mungu. Ehe, afu mke wangu nimekumbuka.
Abe mume wangu.
Yule kenga wa chumba cha mwisho yule akirudi akupe hela yetu.
Ndiyo.
Asilete mazoea. Hii nyumba sio babake marehemu, ni ya babangu mimi marehemu. Kwa hiyo najivunia. Umeelewa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu, wala hilo halina tatizo kabisa.
Eh. Akikupa mke wangu kanunue virosheni bwana upaki. Uzidi kunawili. Ukicheka na tamata usiondoke mwenzangu.
Mume wangu naye. Hebu acha bwana, utanifanya mimi nianze kulia hapa.
Hamna mke wangu, tatizo mke wangu nayo mashallah. Lete baby.
Mume wangu.
Hamna mke wangu bana. Tatizo bana mimi mke wangu tatizo hivi. Ai. Mtoto wa kitanga wewe.
Mume wangu lakini.
Kwanza mke wangu ukitaka kujua Mungu kakupa sifa zote. Hadi ulivyozaliwa tu babako na mamako kaamua kuite Ruby. Wewe unajua Ruby ilivyokuwa ya thamani? Na ipatikane ovyo ovyo mama watoto.
Kulwa.
Ruby wewe. Ah, mtoto macho hayo. Kama unataka kitu hivi sema unashindwa kusema.
Mume wangu bwana, hebu mimi nikutakie safari njema. Utachelewa gari. Muda ushaenda saa hizi.
Haya mke wangu. Haya baby. Jamani utamu wangu.
Nitakumisi.
Mimi nitakumisi zaidi. Bye.
Kwa heri baba.
Ukisi basi. Ah, jamani.
Tena.
Eh? No. Ah, mimi naondoka, sio nilie.
Usilie bwana, usiwe hivyo.
Sio nilie mimi.
Hapana.
Ah, mke wangu. Bye.
Ayo.
Ah.
Ah, mume wangu.
Eh.
Samahani.
Umeanza, unataka tena hivyo?
Njoo basi.
Sasa hivi tumetoka.
Mume wangu jamani. Niangalie basi bwana.
Mke wangu bana. Mimi nakujua mke wangu. Sisi tumetoka tu sasa hivi tena sasa hivi tosha ni misi.
Niangalie basi. Niangalie basi, kuna kitu nataka nikwambie. Mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Uko unakoenda, unatakiwa ujilinde sana.
Mke wangu hilo limeisha kujilinda. Yaani mke wangu nakuahidi hata kama nikaenda polini kwa bahati mbaya akatokea simba, nitamuua ili mimi nirudi nyumbani. Mwache nani utamu wangu?
Sawa mume wangu. Sasa kuna kitu nataka nikwambie.
Utanipa bana, mimi sitaki unipe tena bana. Bana mke bana, sitaki bana.
Mume wangu. Sasa unakimbia nini? Njoo bwana.
Sasa mke wangu hiyo tena ya nini wewe?
Njoo bwana. Nisikilize basi. Hii unajua kazi yake. Zitakusaidia kujilinda huko unakoenda. Usalama wako.
Mke wangu bana wewe. Unanitia majaribuni lakini mimi nakuahidi labda itokee bahati mbaya ila itarudi hivi hivi kama ulivyonipa.
Lakini pia na mimi nibaki na hizi. Na mimi zitanisaidia kujilinda kwa kipindi ambacho wewe utakuwa huko.
Umeamua sasa unaonyesha ushenzi wako, si ndio? Unaonyesha umalaya wako, unguli wako uliofunzwa kungwi, si ndio?
Mume wangu, hizi ni kinga kwa ajili ya kujilinda sio wawili. Ndio maana nikakupatia hizi na mimi nikabaki na hizi tatu.
Kinga ya nyoko wala sitaki kinga mimi. Mimi nasema nataka kinga mimi. Na nimejali sitaki chochote. Unaonyesha umalaya wako. Unataka kumbe mimi nitoke huko, wewe ukachukua shenzo zako, mje humu ndani. Kitanda changu, nyumba yangu, mzagamuane, si ndio? Mpeane, eh? Alafu unaniambia kabisa, mume wangu itakuwa kinga yangu, kinga ya nyoko. Sisi wewe. Na sisafiri sasa. Kama mmepangana na washenzo zako mimi nisafiri ili mje ndani mje mrukeruke, mmengenyuke kitanda changu, mimi sisafiri, nimegoma. Haondoki mtu hapa. Hapa ngoma draw, ngoma nagwa.
Ngoma ngumu, ngoma iliki, ngoma itoki, ngoma kisiki. Mnanyanyapaa tu nyinyi hapo wanawake. Mnanyanyasa kwa sababu mimi hapa yatima, babangu na mamangu wamekufa, ndio maana mnanyanyapaa wanawake.